Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ishu ya Mama Dangote kuweza kutoa maneno ambayo ilionekana moja kwa moja yamelengwa kumfikia Hamisa Mobetto. Sasa hapa naweza nikasema Hamisa Mobetto wote tunatambua kwamba ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz. Sasa yale maneno ambayo ameyazungumza Mama Dangote ameweza kuungwa mkono na moja ya mashosti wake vipenzi kabisa. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady ambaye pia na yeye ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz. Sasa kwa nini Zari au Mama Dangote na Zari wamekuwa wakiungana kwenye baadhi ya vitu? Hapa ndipo ambapo unakuja kugundua kwamba zimwi likujualo halikuli likakwisha. Licha ya kwamba kulikuwa kuna sintofahamu kubwa zaidi baina ya Zari pamoja na hii familia, sasa unaambiwa hawa watu wanapikika chungu kimoja, hakuna mtu ambaye anaweza kuwatenganisha. Na moja kwa moja naweza nikasema matukio tumejaribu kupiga kambi na kuweza kutafuta ukweli wa jambo hili, kwa sababu kuna taarifa nyingi zaidi ambazo zimekuwa zikizungumziwa na wengi wakidai kwamba Mama Dangote ni moja ya watu ambao wamesimama kidete ili kuweza kuhakikisha kwamba Zari anakuwa ni moja ya watu ambao wanaingia katika familia yao, kwa maana anaolewa na kijana wake. Sasa kwa nini mambo kama hayo yanakwenda hivyo? Kuna utafiti ambao umefanywa. Kama una kumbukumbu vizuri, Mama Dangote aliwahi kumtolea nje Hamisa Mobetto, na Matukio Online TV naweza nikasema moja kwa moja kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wetu, kabla ya yote unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na utaendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Sasa ishu kubwa ni kwamba wote tunatambua kabisa kwamba Mama Dangote aliwahi kumtolea nje Hamisa Mobetto na kwa kumwambia ukoo umejaa. Sasa wengi walijiuliza kwamba kwa nini ukoo umejaa na Hamisa Mobetto alikuwa ana shida gani mpaka anazungumziwa ishu kama hiyo, kwa sababu hawa watu inasemekana kwamba ni watu ambao wamekuwa na tofauti kubwa, Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobetto. Na inaonekana kabisa kwamba kulikuwa kuna taarifa ambazo zilikuwa zikisemekana kwamba Diamond Platnumz anatamani au anaweza akamuoa Hamisa Mobetto, na hapo ndipo ambapo Mama Dangote alikuja kukataa na kusema ukoo umejaa, kwa hivyo isingewezekana. Sasa kwa sasa jambo hilo huenda Zari alipokuja tu nchini Tanzania mwezi wa 11, Mama Dangote akasema wenye ukoo wao wamekwisha ingia pamoja na mama yao. Hapa ndipo ambapo watu walikuja kugundua kabisa kwamba Mama Dangote na Hamisa Mobetto ni watu wasiopikika chungu kimoja hata siku moja. Lakini ukiachana na hivyo, Mama Dangote amekuwa akisimama kidete siku zote kuweza kumtengenezea baadhi ya vitu kijana wake ili aweze kukamilisha michongo yake. Lakini kuna ile taarifa ambayo imekuwa ikisemekana kwamba labda Mama Dangote ni moja ya watu ambao wamekuwa wakipambana na kukataa wale kwa maana ya wale wanaotakiwa kuolewa na Diamond Platnumz, yeye amekuwa akikataa wakati mwingine. Hizo tuhuma naweza nikasema ziliwahi kukataliwa na moja ya watu ambao ni wanafamilia kwa sasa ya Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Uncle Shamte. Yeye alikiri na kusema kwamba mke wake hahusiki kwenye chochote kile, kwa sababu jambo hilo ni jambo la watoto wake wenyewe. Na najaribu kunukuu hapo, Zari aliwahi kupost kucomment katika picha ya Mama Dangote akisema kwamba final say, kwa maana akimaanisha moja kwa moja kwamba Mama Dangote ni final say, lakini Diamond Platnumz alikwenda akacomment na akasema kwamba roho yake kwa roho zangu mimi, kwa maana ya Mama Dangote pamoja na Zari. Lakini Mama Dangote hakuishia hapo, alikwenda kureply kwenye ile comments ya Zari na kusema kwamba suni nitatoa tamko, sitaki mchezo. Na Zari akasema kwamba nitaficha wapi sura yangu mimi. Sasa jambo hili ilikuja kuonekana moja kwa moja kwamba kulikuwa kuna communication ambayo ilikuwa ikiendelea na wote walikuwa wakimlenga Hamisa Mobetto. Sasa hapa kuna vitu ambavyo vilikuwa vikisemekana kwamba labda Diamond Platnumz na Zari ni watu ambao wapo kwenye mahusiano, lakini wao ukiwafanyia mahojiano, kwa maana ukijaribu kuwahoji, wamekuwa ni watu ambao wanakwepa siku zote, hawataki kutoa ukweli wa jambo hili, na mwisho wa siku naweza nikasema mambo yote yanakuwa yanashindwa kujulikana ukweli wake.
Ni nini? Kwa sababu media mbalimbali zimekuwa zikiendelea kutafuta ukweli, kwa sababu baadhi ya mashabiki wamekuwa wakiamini kwenye jambo hilo kwamba huenda kukawa kuna mahusiano ambayo yamejificha sana, lakini mwisho wa siku tunaamini kabisa kwamba tunapambana usiku na mchana ili kuweza kuhakikisha mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile watu wote ambao wapo nyuma ya pazia wanaohitaji kuweza kujua ukweli wa jambo hili wataweza kujua. Na sisi tumepiga kambi kama Matukio Online TV kwa sababu tunaamini wewe ni mmoja wa watu wetu ambao wamekuwa wakitufuatilia usiku na mchana, na hivyo basi ni jukumu letu kuendelea kukuletea habari zote ambazo zinakuwa zimetufikia. Sasa kama Mama Dangote ni moja wa watu ambao wanapambana ili kuweza kuona Zari anakuwa ni moja wa watu ambao wanaingia katika familia yake, hili ni jambo rahisi zaidi, na naweza nikasema mchezo umeungua na ni kazi rahisi zaidi pia vile vile kwa Diamond Platnumz kuweza kuhakikisha anamuoa mrembo huyo. Awali watu walikuwa wakipiga mdomo sana kwamba jambo hilo lisingewezekana. Sasa kuna kila dalili ambayo inaonyesha kwamba jambo hili ni limekuwa rahisi sana na hakuna mtu tena yoyote yule ambaye anaweza akalipinga jambo hili lisiweze kutokea. Kiupande mwingine mimi naweza nikasema ni jambo la muda tu. Kuna ile kauli ya watoto mjini ambao wanasema kwamba muda utaongea, swala ni maswala tu madogo madogo ya muda, lakini muda ukishafika kila kitu kitajulikana. Kiupande mwingine mimi nimekuwa nikisema kwamba Diamond Platnumz ni moja ya icons ambao wanafuatiliwa sana, na hivyo basi kila kitu ambacho anakifanya anapaswa kuangalia na kuona, je, vijana wanamfuatilia kwa kiasi gani? Kama kweli vijana wanamfuatilia, basi na yeye anapaswa ku play smart ili asiweze kuwapoteza vijana, kwa sababu vijana wengi wanaamini katika kauli ambazo au harakati ambazo anazifanya Diamond Platnumz. Na mimi pia nakiri kusema kwamba mtu yoyote yule ambaye atamtumia Diamond Platnumz kama role model wake, basi amini kabisa kwamba anaweza akafanikiwa sana, kwa sababu ni moja ya watu ambao wametoka chini kabisa na hata kuweza kuyafikia mafanikio kwa kupambana na kujitihada za kuweza kufanya kazi. Sasa jambo hili mimi kiupande mwingine nimekuwa nikilipa ukubwa fulani, kwa sababu wote tunatambua Platnumz ni msanii mkubwa. Mashabiki mbalimbali wamekuwa wakimuombea na kusema kwamba kwa nini Platnumz usiweze kuoa, kwa sababu umri unakwenda. Sasa hili jambo huenda likawa ni muda wake sahihi kabisa kwa Diamond Platnumz kuweza kuchukua jiko, na jiko lenyewe amini kabisa kwamba ni Zari, kwa sababu hili jambo liliwahi kutokea. Zari aliwahi kupostiwa na Diamond Platnumz na Platnumz kuweza kutoa caption ambazo kiukweli kila mmoja alibaki akishangaa kwamba je, jambo hili limewezekana? Kwa sababu Platnumz aliweka maneno ambayo anaamini kabisa kwamba moja ya watu ambao au wanawake ambao wana mchango mkubwa katika maisha yake, yeye pia Platnumz anaamini kwamba Zari ni moja ya wanawake, kwa sababu waliwahi kupambana na hata kuweza kufanikisha jambo lake, ambapo wengi zaidi wachumba walikuwa wakimkimbia kwa maana ya warembo. Sasa hivi warembo ni wengi, hakuna mrembo ambaye anamkimbia, na lakini Zari ni moja ya wanawake ambao walifungua mlango na kuweza kumpa mtoto au kwa maana ya watoto Tiffah pamoja na Nillan. Sasa nini maoni yako? Unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuacha maoni yako sehemu ya comment section, lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wetu, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.